Yukabeth Adhiambo Ojwang. Nasikia uchungu sana kwa sababu kuna watu walikuja nyumbani walichukua mtoto wangu kama alikuwa anataka kuanza kukula. Sababu nimeteseka na huyu mtoto wangu kama niko Coast Malindi. Sasa nasikia uchungu sana kwa sababu mtoto wangu ameaga dunia. Sasa sijui hao watu mtoto amefanya nini mpaka wamuue. Nilikuwa nafikiri huyu mtoto atanisaidia mbele. Sasa saa hii nimelose sana kwa sababu saa hii siwezi kupata msaada kwake kwa sababu ameaga dunia. Sijui hao Wakenya watanisaidia kivipi. Naomba wanisaidie kwa sababu huyu mtoto alikuwa na mpango anijengea nyumba, kwa sababu saa hii sina nyumba ile mtu ataweza kusema hii ni nyumba mzuri kama wale wengine. Sasa alileta matofali, hata saa hii alikuwa anataka kulima aweke mboga, at least tunaweza kupata kitu kidogo kama pesa tukule, tufanye kazi zingine na hizo maendeleo yake.
Alileta matofali iko.
Sasa sasa hivi vile hayuko, sijui nitaanza na vipi, sijui nitaanza na wapi, na huyu mjukuu hata sijui atakula kivipi, hata sijui vile ataenda shule. Sina mtoto mwingine, nilikuwa na mtoto mmoja. Sina msichana, sina mvulana mwingine, ni huyo huyo Albert peke yake. Na saa hii siwezi kuzaa mtoto mwingine vile naona.
Kwa majina naitwa Meshak Ojwang Opio, babake kijana marehemu Albert Omondi Ojwang. Nachukua fursa hii kuwashukuru Wakenya wenzangu pamoja na ulimwengu mzima ambao wamepata habari za kusikitisha kuhusiana na kifo cha kijana wangu Albert Omondi Ojwang. Nashukuru kwa sababu mpaka hapa tulipofika nimeona mumetushikilia, mumetembea pamoja nasi kama familia, mumetusaidia, wengine kwa maombi, wengine kwa kutupatia pole kupitia kwa kutupigia simu, wengine wamesikitika kwa namna moja ama nyingine. Sitachukulia kwa urahisi, najua imegharimu watu ambao ni nyinyi nafasi yenu kuchukua kijana huyu kama mtoto wenu, kama ndugu yenu, kama mtoto wa ndugu yako pia. Hata hivyo, bado tuko hapa, tunaendelea kutazama na kufuatilia hali inavyoendelea, ingawa mnajua tayari kijana ameshaaga, na swala la msiba ni swala ambalo ni pana. Bado tunanyenyekea kuwaomba muzidi kusimama nasi kama familia, musichoke, maana hatujafika mwisho. Wale wanaotuombea wazidi kutuombea, wale watakao tupatia mkono waendelee kutupatia mkono, wale wanaofuatilia kwa kila namna na hekima ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtu, tuendelee kufuatilia haya mambo ili tujue mwishowe haki imeonekana. Haki ya Albert ni haki ya kila Mkenya ambaye bado yuko hai, ambaye hajapitia hali hii, ili aweze kuwa salama. Kwa hivyo ningeomba muendelee kutusaidia. Tokea jana, tokea juzi mumetusaidia. Kwa sasa tuna namba ya paybill ambayo tokea asubuhi, tokea jana, Madam Halifa amekuwa aking'ang'ana ili tukaweze kuwa na paybill yetu ya kutusaidia. Imekuwa kazi kubwa na mpaka sasa tumefaulu kupata nambari ya paybill Ya familia ambayo imethibitika. Nambari ya paybill ni 4699944. Namba hii ndio mpaka sasa imethibitika, tuko nayo. Najua kuna wengine wana nia ya kukuja kutusaidia ama kuja kushirikiana na sisi hata kupitia kwenye paybill nyingine, lakini itakapothibitika tutaunganisha pamoja ili tukaweze kubeba huu mzigo pamoja. Maana safari yetu ama nia yetu kwa pamoja ni kwamba ifikapo siku ya mazishi ya marehemu Omondi, sote tukaweze kushikana mikono na tushukuru. Asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa moyo wenu, ulimwengu mzima. Mimi ni babake Albert Omondi. Mungu awabariki.
Hi guys, Eric Omondi here. First and foremost, I want to say a very big thank you and God bless you for the overwhelming response we've given Albert's family through the father. Just within 11 minutes of me posting that video, simu ya father imejaa. May God bless you. Anybody who sent anything, God bless you. Hiyo simu imejaa, we are trying to handle the crisis. Tumepata simu ya namba ya father ingine, bado ni ya Meshack Opio, that is Albert Ojwang's father. His other number is 011 366 4965. Jina itasema Meshack Opio. Na pia unaweza kuweka kwa pochi, kwa ile simu ilijaa, na hata kwa hii ikijaa weka kwa pochi. Hiyo nimefundishwa leo, hata mimi sikuwa najua. Nimeona kwa comments that people already sending kwa pochi la biashara. May God bless you for standing with this family. It means a lot to them. Amenipigia akaniambia, "Eric, please tell Kenyans I am thankful, I am grateful." God bless you, God bless you. The new number is down there. Tuendelee kumsupport, tuendelee kusimama naye na kumshika mkono. It's Eric Omondi here. I'm here with Meshack Ojwang, the father to Albert Ojwang. I know a lot has been going on. And I know sometimes you can get carried away in the grief, in the funeral, and we forget hata vitu ndogo ndogo kwa life, like the family itself. Yeah. How are they doing psychologically, mentally, physically, emotionally, financially? Yeah. We also need to stand with them financially. So I'm calling upon Team Sisi kwa Sisi. I know we cannot bring back Albert, but we tunaweza jaribu kupunguza hiyo uchungu. Hatuwezi punguza, hatuwezi itoa, but we can comfort the family, can stand with our father here, and at least I feel support yetu, I feel tumemshika mkono. So I want to request him, Sisi kwa Sisi, tumtumie ile Mungu anakupatia kwa namba yake. Yeah?
Right.
Namba yako ni
0727
0727 92 78 98.
92 78 98.
Na jina ya M-Pesa ni
Meshack Ojwang Opio.
Meshack Ojwang Opio. Tuma 10 bob, tuma 1 bob, tuma 100 bob, tuma 1000, tuma 100,000, tuma 1 million. Ama chukua funeral yote. Ndugu yetu wameacha mtoto wa 3 years old. Yeah? Sasa huyu ndo baba huyo mtoto. So let us send money that can help even support the son. Yeah? So God bless you, God bless you, God bless you.